Asante kwa nguvu inayopatikana katika neno lako. Ndivyo saa imefika, watoto wako tunatamani kusikia neno lako tena jioni ya leo. Tujalie Mungu kulisikia na kulielewa, na zaidi sana ufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko, na utupe neema ya kujifunza na kupokea jambo jipya zaidi ya sauti ya kibinadamu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi nawakaribisha ninyi nyote ambao mko hapa, ambao mmefika, na ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwenye mtandao. Tuna shida kidogo ya mtandao, lakini huwa tunarudia baada ya kipindi, tunarudia baadaye tena kesho na kesho kutwa. Lakini tunatambua kwamba nao wanakuja kurudia na wanatupata kabisa. Lakini wako wanaotufuatilia mubashara kwa njia ya redio 91.7 HHC Live kutoka pale Mkuyuni pa Mwanza, maeneo ya Mwanza yote, Ukerewe, Sengerema, Kahama, Kagera na Chato. Tunawakaribisha mahali popote ambapo wanatusikiliza kutoka kwenye ibada hii ya jioni ya leo. Ni semina ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya 11, tunapoendelea na semina nzuri hii yenye mafundisho na maombi, hasa kwa ajili ya nusu hii ya mwaka na changamoto zilizopo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitangaze tu kwamba kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili zitakuwa ni siku za maombi. Amen. Leo ninamalizia kufundisha hapa na kutoa maelekezo juu ya milango ya kiroho. Alafu kuanzia kesho mpaka Jumapili zitakuwa siku za moto. Mwambie jirani yako siku za moto. Mwangalie usoni, mwambie siku za moto. Mwangalie usoni, mwambie hasa wewe lazima upitishwe kwenye moto. Mwangalie usoni, mwambie hasa wewe lazima upitishwe kwenye moto ili unyooke. Tupungiane. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo itakuwa ni siku, semina yetu inaisha Jumapili, kwa ni siku 4 za fire. Kila siku fire. Mpaka tukimaliza hapa basi tutakuwa dhahabu safi. Maana dhahabu ili iwe safi lazima ipite kwenye moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jiandae kimaombi. Ni maombi ya siku 4 mfululizo ambayo siku ya Ijumaa tunayakeshea. Sawa, tunakesha kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi majogoo, kwa sababu siku ya Ijumaa hatutakuwa na semina hivi ya kawaida, isipokuwa tutakuwa na mkesha wa maombi, kusifu, kuabudu, maombi na maombezi. Tutakuwa na muda mzuri sana sana. Utaona tu jinsi ambavyo Mungu ametuandalia mambo mema. Ni kuase sana usikose hizi siku 4 za kumaliza semina. Watu wengi huwa wanakuja kupiga simu wakati tushatua Dar es Salaam, na mtu anasema, mtumishi, naweza nikaja hapo mara moja nitakukuta. Jumatatu hiyo. Neema imefunguliwa na Jumapili tunamaliza. Tuna siku hizi 4 tu. Tumeshakualika sana. Tumekutangazia mpaka kwenye redio. Njoo asubuhi hapa tuna mafundisho mazuri. Leo tulikuwa na mjadala mzuri sana kuhusu ndoto. Nataka kuonana na watumishi, tunaonana asubuhi na watu kwa maombi ya mmoja mmoja kule kwenye chumba cha maombi, lakini tunapata muda mzuri wa kusifu na kuanza na Mungu asubuhi na mapema. Ni mlango wa asubuhi. Mchana tunaomba saa 6 hapa na jioni kama hivi tunamaliza. Tumebakiza siku 4 tu na siku 2 za ibada ya asubuhi, kesho na Ijumaa. Baada ya hapo basi tusipoonana duniani tutaonana paradiso kama utakuja. Tupongeane. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kuase sana, zingatie hizo ratiba za mwisho huu wa wiki. Zina umuhimu mkubwa sana kwako. Leo nitafundisha, alafu tutaomba kwa ajili ya watoto wetu kama ambavyo jana tulikubaliana. Amen. Bwana asifiwe. Fungua na mimi kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, mstari wa 18 na wa 19. Mathayo sura ya 16 Mstari wa 18 na mstari wa 19, maandiko matakatifu yanaposema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu. Hebu sema milango ya kuzimu. Sema kwa sauti, milango ya kuzimu. Okay, anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Lakini mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hebu sema funguo za ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anasema na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hii mistari miwili inataja malango ya aina mbili, ya aina tatu. Inataja mlango mtu ambaye ni Petro aliyepokea wajibu na wito kusimama kama mtumishi wa Mungu na kulianzisha kanisa duniani, na kwa njia ya Petro St. Peter's Rome ndiko kanisa lilikoanza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweka mwili wake duniani ambalo ni kanisa lake, ni mwili wa Kristo. Na mlango mtu, hebu sema mlango mtu. Mlango mtu wa kwanza ambaye ni mlango mtumishi. Nakumbuka jana nilizungumza malango. Mlango mtumishi anaitwa Petro, aliyetoka kuwa mvuvi wa samaki, lakini baadaye akasimama na Mungu akamtengeneza kuwa mvuvi wa watu, mwinjilisti Petro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malango mengine yanayozungumzwa hapa nitakuja kueleza baadaye. Anazungumza juu ya milango ya kuzimu na anazungumza juu ya milango ya mbinguni. Kuna milango ya kuzimu na milango ya mbinguni. Zote ni aina za milango ya kiroho, lakini tutakuja kuangalia kwenye mtiririko wa mafundisho haya. Ni somo muhimu sana, hata kama uliwahi kulisikia miaka mingi. Nimefundisha hili somo 2015, 2016. Lakini juzi niliposikia moyoni kwamba jambo hili ni la muhimu, imenilazimu tena kurudi. Nilikuwa nimeshasahau hata vitu vingine, lakini Roho Mtakatifu akanikumbusha. Ni somo la muhimu sana kuhusu malango au milango ya kiroho. Kiingereza wanaita spiritual gates. Na sisi tuna concentrate kwenye kitu kimoja tu, tunaangalia jambo moja, na jambo moja ambalo tunalitazama kwenye milango ya kiroho, tunaangalia vita iliyoko kwenye milango ya kiroho. Vita iliyoko kwenye milango ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na nikasema tunapozungumza juu ya milango ya kiroho, tunazungumzia zile njia ambazo Mungu ameziweka mahususi kumpitishia mtu majibu yake kutoka rohoni na kuyaleta mwilini, au njia ambazo zinampa mtu maisha. Njia ambazo zinampa mtu maisha. Mungu akitaka kusema na watu wake, Mungu akitaka kujibu maombi ya mtu, unaweza ukawa umeomba miaka 5, miaka 6, hata miaka 10, miaka 20. Siku Mungu akitaka kuleta majibu atakupitishia mlangoni. Mungu sio kama mwivi kwamba atapita madirishani. Mungu hapiti kwenye dirisha, Mungu anapita mlangoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama tuko pamoja tupungiane namna hii. Haleluya. Kwa hiyo hata jana nilipokuwa nazungumza juu ya watoto, unaweza ukakuta una watoto wawili, watatu, wanne. Kila mtoto ni mlango. Kuna vitu anavipitisha kwenye familia. Watoto ni sehemu ya milango watu. Nataka kusema tu hiyo haraka haraka. Watoto ni sehemu ya milango watu. Mungu akikupa mtoto anakuwa amefungua mlango duniani. Akikupa mtoto wa kwanza, si tumewahi kufundishwa miaka ile 2013, Mwalimu Akasege alikuwa anafundisha juu ya malango. Alikuwa anafundisha mzaliwa wa kwanza kama lango. Wangapi wanakumbuka? Nyewe ni mahodari sana. Sijui kama notes unazo. Haya. Unajua ulipolipeleka daftari. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anazungumza malango watu, akataja mzaliwa wa kwanza kama mlango. Kwa hiyo yeye alikuwa ameconcentrate kwenye kitu kimoja tu, Milango watu ni grupu moja. Yaani nimetaja magrupu mengi juzi na jana, yamefika sijui matano. Lakini grupu linaloitwa mlango watu, akawa anafundisha kitu kimoja kwa miaka kama mitatu minne, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Na akawa anazungumza juu ya mzaliwa wa kwanza. Mimi nakumbuka kabisa kuna mzaliwa wa kwanza wa cheo na kuna mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa cheo ni mzaliwa aliyezaliwa kwanza, yani mkubwa wenu, kaka yenu, dada yenu. Lakini akasema kuna mzaliwa wa kwanza wa haki. Haki, anapitisha kitu fulani kwenye familia. Lakini pia baadaye nilikuja kufukunyua nikagundua hata mtoto wa mwisho pia ni mzaliwa, ni mlango kwenye familia, ni exit door, ana vitu vyake. Na kuna tabia za watoto kuanzia mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, tabia huwa zinabadilikaga. Ukiwa na watoto wawili, mtoto wa kwanza na wa pili, huwa tabia zinabadilikaga. Hiyo tu inakuonyesha kwamba hii ni milango miwili tofauti. Halo, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi na watoto watatu, lakini kila mmoja ana jinsi yake, yaani ana namna yake. Wote ni mabinti, wote wanaitwa jina la kwangu la mwisho, wote mama yao ni huyo huyo mmoja. Lakini ukikaa nao hivi unagundua kabisa hivi ni vimilango tofauti vitatu. Huyu mmoja wa kwanza, huyu akitaka kitu, kama ulimwahidi kwamba kesho asubuhi mtapata, hata kama umerudi mkesha saa 12, saa 12 dakika 5 yuko mlangoni, ulisema. Lakini huyu wa pili, huyu ni mstaarabu. Usipomsemesha anaweza akakaa na shida yake kwa muda mrefu sana. Akikwambia mara moja amemaliza. Siku nyingine ukiongea kwenye simu na dada yake, huyu ndio anaweza akakukumbusha, ndio anaweza yani umeongea na dada yake, dada yake sema, kwa hiyo baba unatuma saa ngapi? Huyo wa kwanza huyo sasa. Akishasema hivyo, huyu naye wa pili ukiongea naye ndio atasema unatuma saa ngapi. Anarudia vya dada yake. Lakini hawa watoto ni milango mitatu tofauti. Hata ukikaa nao, ukizungumza nao, Mungu hawezi kukupa watoto watatu alafu wote wakawa sawa. Tatizo lako unawalea watoto wote kama wako sawa. Hilo ndio tatizo kubwa ulilonalo. Yaani kama wewe ni mzazi unawalea watoto wote kama wako sawa, hilo ndio tatizo kubwa ulilonalo. Jifunze kuzungumza nao tofauti, jifunze kuangalia tofauti, jifunze kuwaombea tofauti, jifunze kuwafuatilia tofauti, kwa sababu hiyo ni milango tofauti. Wanaweza wakaamua wote kuwa madaktari, wanaweza wakaamua wote kuwa mainjinia, lakini haimaanishi kwamba wote ni mlango mmoja. Ndio maana walikuja kwa muda tofauti, wanaitwa majina tofauti kwa staili ya hivyo. Hao ni milango. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa na watoto wake wa kiroho 12, lakini mtoto wake mmoja anaitwa Petro ndio alikuwa mlango ambaye Mungu amelijenga kanisa lake kutokea hapo. Hakulijenga kanisa lake juu ya mlango unaoitwa Yohana, amelijenga kanisa lake juu ya mlango unaoitwa Petro. Akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu alikuwa na wanafunzi alikuwa na wanafunzi wengi, mamia ya wanafunzi, lakini mitume aliyokuwa nao ni 12 tu. Hawa mitume 12, kila mmoja alikuwa ni mlango kwenye maisha ya Yesu na utumishi na huduma ya Yesu. Yesu alikuwa akitaka hela. Siku moja Yesu alikuwa wanapita kwenye lango, na ukipita kwenye lango lazima ulipe ushuru, ulipe hela, alafu wakawa hawana hela. Akapiga picha pap pap, akagundua hela nitazipata kwenye samaki. Oh, hawa mvuvi nani? Petro. Kamtuma Petro aende, ambia nenda, ukivua samaki wa kwanza tu utakuta mzigo huko hapo. Shekeli, hela. Asingemtuma Mathayo, asingemtuma Yakobo, asingemtuma Yohana, lakini Petro ndio alihusika. Siku Yesu anataka kusalitiwa, asingetumika Petro, ilibidi asimame mzee mwenyewe Yuda. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yuda alikuwa ni mshika hela na alitumika kufanya hiyo kazi ya kumpitisha Yesu kwenye huo moto ili sisi tuweze kupona. Lakini kuna wakati Yesu alikuwa anataka kuomba, ana wanafunzi 12 na anaelekea kuomba mlimani.
Anawaacha tisa, wale washikaji tisa, alikuwa anawaambia nyinyi kaeni hapa pigeni story. Alafu anachukua watatu. Ndio wameenda kuomba nao. Nao akawaacha pia, akamwambia okay, ombeni hapa. Biblia inasema ni umbali wa kurusha jiwe. Kwa hiyo hawa hawakuwa mbali sana na yeye. Yeye akaenda kuomba. Akijua hii milango mitatu iliyoko hapa ndio itatumika kupitisha vya kwangu kwenye agenda hii ya maombi. Ila hao washikaji tisa huku nikienda nao, hao ni wa kupiga story. Ndio maana aliwaambia ketini hapa. Tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nyinyi ketini hapa. Na sisi tuje mlimani. Hey, wewe ni Petro. Baki hapa. Twende. Sio kwamba alikuwa mbaguzi, alikuwa anajua kuna mijamani kienda nayo kuomba mlimani hapa, haiombi, itapiga miayo tu. Ngoja ikae hapa ipige story. Akaondoka na watatu. Na ikifika mahali Yesu anakuwa na serious issue ya kuongea na Mungu, hata hao watatu pia anabaki na mmoja anaitwa Yohana. Anaenda kukaa naye chumbani. Huyo serious case. Hawa wote ni milango, lakini kila mlango unapitisha cha kwake. Wangapi wameelewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hata ofisini kwako unaweza ukawa na watu wengi sana, lakini hao watu wote kila mmoja anaweza kuwa mlango akapitisha cha kwako. Mind you, cha maana cha kuangalia huo mlango unatumikaje. Tunaelewana? Kwa sababu nilikwambia milango ya kiroho Mungu ndio ameitengeneza, lakini adui anaweza akaitumia anavyojua. Ndio maana mashosti zako wa karibu sana ndio wanaotumikaga kukuumiza sana. Kwa nini wanakuumiza sana? Ni kwa sababu ni mlango wao, ni mlango wa moyo wako. Marafiki zako wa karibu ni milango ya moyo wako. Kwa hiyo kama ni mlango wa moyo wako, shetani akitaka kuvuruga moyo wako atawatumia wanaoweza kufika kwenye moyo wako. Sio kama mnanielewa. Hello? Bwana asifiwe. Mmenielewa ninachokisema eh? Shetani akitaka kukuvuruga moyo wako ataenda kwa ambao huo mlango umeufungua mpaka moyoni mwako. Ataenda. Na akienda huko ndio maana balaa linakupataga kwenye haya maisha. Si unajua maadui zako ni marafiki wa staff eh? Yaani marafiki zako walio staff kazi ya kuwa marafiki ndio maadui wakubwa kwako. Lakini walikuwa ni milango mizuri, ile imetumika isivyo. Kwa tuna kazi ya kuomba hapa na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Okay, hebu andika jambo lingine hili. Andika jambo lingine hili kwenye notes zako. Sijui itakuwa la ngapi, lakini tunaendelea. Andika hivi: kila mlango unaotakiwa kupitisha vitu vyako. Kila mlango unaotakiwa kupitisha vitu vyako umefunikwa na vita kubwa ili usitumike kupitisha vya kwako. Kila mlango unaotakiwa kupitisha vitu vyako umefunikwa na vita kubwa ili usitumike kupitisha vya kwako. Kila mlango unaotakiwa kupitisha vitu vyako umefunikwa na vita kubwa. Na hapa ndio kwenye kiini cha somo letu. Somo letu tunaangalia juu ya vita kwenye malango. Vita inayopigwa kwenye malango. Na sio kila mlango unapigwaga vita, ila mlango ambao unapitisha vyako vya muhimu. Kumbuka tunaangalia mambo muhimu. Hebu sema mambo muhimu. Haleluya. Si mnakumbuka niliwaambia kuna mambo ya rohoni, alafu kuna mambo yote duniani. Hapa katikati kuna mambo muhimu. Na sasa tuko kwenye jambo muhimu linaloitwa mlango. Kipitishio cha mambo yako ya rohoni kuyaleta mwilini ili yawe. Na jana nikakusomea ule mstari, unapoomba Biblia inasema unayapokea, lakini yatakuwa ya kwako baadaye, sio sasa. Wakati unapokea huwa yanawekwa rohoni, lakini wakati wa kuyarithi na kuyachukua yawe ya kwako lazima yaje mwilini. Yanafikaje mwilini? Kuna mlango wa kuyapitisha kuyaleta mwilini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa adui akishajua kwamba Ule mlango wako unaotakiwa kupitisha ndoa, mtoto, faida kwenye biashara, ule mlango unaotakiwa kupitisha vitu vya kukusaidia kwenye maisha ndio huu. Ataweka vita kubwa kwenye huo mlango. That is my point. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wameelewa nachokisema? Okay. Kwa hiyo adui akijua kwamba hapa ndipo utakapojenga, akijua kwamba mkoa huu ndipo utakapofanikiwa, utaishi kwa vita kubwa sana kwenye huo mkoa. Akijua kwamba eneo hili ukilima kwenye shamba hili ndipo mahali ambapo utavuna sana, vita yako kubwa itakuwa kwenye hilo shamba. Ndio maana kuna watu mna viwanja hamjaenda siku nyingi kwenye hivyo viwanja, kwa sababu adui anajua ukihamia, ukijenga, ukahamia kwenye hiyo nyumba, mambo yako yanabadilika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Ibrahim alihamishwa kutoka nyumbani kwa baba yake na mama yake kule kwa mzee Tera walikokuwa wanaabudu miungu mingine. Ibrahim alihamishwa. Kwa nini? Baraka zake zilitakiwa zipite kwenye mlango ambao Mungu alikuwa anataka utumie kupitisha baraka zake. Ndio maana wakati anaondoka kule alipewa promise, alipewa ahadi, akaambiwa kwamba Ibrahimu unayependwa na Mungu, nenda mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Huko ndiko mahali ambako, huko ndiko mahali ambako huko nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitafanya kila kitu. Amempa ahadi, nita, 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 nita. Lakini siwezi kupitisha kwenye mlango huu. Ibrahim hata kama angefunga siku 21, hata kama angefunga miezi mitatu, hata kama angefunga mwaka mzima, kumwambia Mungu umeniahidi, ahadi zako Mungu, ahadi zako Mungu, ahadi zako. Bwana asifiwe. Hata kama angemkumbusha Mungu ahadi zake kiasi gani, Mungu alishajiwekea ahadi zake, atazipitisha kwenye mlango wa Kanaani, kwenye eneo fulani, na sio kule kwa mzee Tera. Nazungumza nini hapa? Wako watu ambao mmeendelea kukaa kwenu, na kuambia hautarithi hizo baraka mpaka uhame kwenu ukakae kwako, ndio utapata. Mungu alijua Ibrahim atakapoendelea kukaa kule, miungu ya kwa mzee Tera itazuia baraka zake. Mungu anajua kuliko wewe unavyojua. Kuna wakati ili ubarikiwe hauna budi uhame kwenu ukakae kwako. Hata kama unaenda kulala kwenye godoro, hata kama unaenda kulala kwenye mkeka, kuna wakati Mungu anataka, kuna mlango ameweka ili aweze kukupitisha hapo. Na kuambia unaweza ukakaa miaka nenda rudi, unazeeka, unakuwa na mvi, unaendelea kuzeeka, ndevu kama stili waya, unataka kuoa. Yani mimi sijapata mwanamke wa kuoa, yani sioni, yani kabisa sijapata, yani mwanaume wenyewe siku hizi wako wapi? Umekaa kwenu, siku ukihama kwako ndio unakutana na mume wako. Tupungiane. Mmenielewa? Sasa wako wazazi ambao adui amewatumia kushikilia watoto. Anaambia unataka kwenda wapi? Hapa kuna kila kitu. Nyumbani kwenu kuna kila kitu, utaolewa utatokea hapa. Utatokea hapa, utaoa utatokea hapa. Kumbe wakati mwingine Mungu anataka huyu mtu abadilishe mlango wa mahali pa kuishi. Kwa hiyo wanalalamika, yani sisi wote, yani dada zangu hawajaolewa wamezaa nyumbani, mdogo wangu naye hajaolewa amezaa nyumbani. Mmezalia nyumbani, si mmekaa nyumbani? Lakini kumbe Mungu alikuwa anawatafuta siku mtakaposema tunaondoka, ndio Mungu anakupa mume. Hello. Kuna nguvu katika kuondoka. Wako wengine ambao tayari Mungu alishawasemesha tena kwa njia ya ndoto na sauti ya picha juu ya eneo unalofanya biashara, wengine juu ya ofisi unalofanya kazi. Umeng'ang'ania kama vile umefunga ndoa na hiyo ofisi mpaka kifo kiwatenganishe. Kumbe kuna baraka zako ziko mahali pengine, unatakiwa kuhama hapo. Nini? Vita ya eneo au vita ya mlango. Vita ya milango. Kanisa, Bwana asifiwe. Jambo lingine, andika.
Jambo lingine andika. Asili ya vita kwenye malango. Asili ya vita kwenye malango ni kwa sababu ya watu kuchagua miungu mingine. Asili ya vita kwenye malango. Kwa nini hamwandiki wengine? Monitor, niletee fimbo. Asili ya vita kwenye malango ni kwa sababu ya watu, kwenye mabano weka wanafamilia wanadamu, kuchagua miungu mingine. Kuchagua miungu mingine. Hapo hapo. Yaani kwa nini vita inakuwepo kwenye milango? Kwa nini mtu anapotaka kwenda kusoma taaluma ambayo ndio mlango wake ambao Mungu atautumia kupitisha vya kwake, kwa nini vita inakuwa ni kubwa kwenda kusomea hiyo kozi? Lakini akiamua kubadilisha akaenda kusomea kitu kingine. Mwingine mpaka form 6 unafeli, sio kwa sababu ulikuwa huna akili, ni kwa sababu adui anakupiga vita usisimame kwenye ule mlango. Kwa nini? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa mimi ndio nakuonyesha kwamba adui anachotaka kutuchanganya huku duniani ni kutufanya watu wote tuishi nje ya milango ambayo sio ya kwetu. Tukiishi kila mtu amekaa kwenye mlango ambao sio wa kwake, balaa linakuwa kubwa sana kwetu. Maana yake Mungu akileta majibu, watu hawako mlangoni. Ni kama nguo zinagawiwa. Kuna mtoto, kuna mimi. Nguo ya unasema jamani, hili kanisa lina milango minne. Watu wazima nguo zenu tunagawa mlango huu, watoto nguo zenu tunagawa mlango huu. Alafu mimi nimekaa foleni mlango huu nasubiria nguo. Ikifika muda wangu napewa nguo ya mtoto. Mmenielewa ninachokisema eh? Ndivyo adui anavyotufanya. Kwa hiyo tunaishi duniani watu tukiwa tuko kwenye milango ambayo sio ya kwetu. Sasa sababu ni nini? Miungu, hebu sema miungu. Sema kwa sauti, miungu. Walichagua miungu mingine. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Andika kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Wakaruhusu vita malangoni, wakaruhusu vita malangoni. Kwa hiyo asili ya vita vya malango iko hapa. Walichagua miungu mipya. Hebu sema miungu mipya. Sasa naomba unisikilize vizuri hapa na uwe na adabu ya kusikiliza. Uwe na adabu ya kusikiliza. Yaani sikiliza kwa nguvu kubwa. Kwa kumaanisha usisikilize tu kwa sababu unasikia hii sauti. Unisikilize vizuri. Hebu sema miungu mipya. Sema kwa sauti tena, miungu mipya. Biblia inapozungumza juu ya miungu, haizungumzi tu juu ya matambiko ya kwenu na jinsi wazee walivyoenda kuabudu miungu mingine. Biblia inapozungumza kuhusu miungu mipya, inazungumza juu ya priority, juu ya watu wametoa kipaumbele kwenye vitu gani. Yaani kama biashara yako ni ya kwanza kuliko Mungu asubuhi, maana yake biashara ni Mungu mpya kwako. Kama unapenda hela kuliko kupenda ibada, maana yake hela ni Mungu mpya kwako. Si kama kuna watu wamenielewa humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka pale huo msali. Nasema hivi, akizungumza juu ya walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Hiyo tu kwanza. Uache hapo hapo, huo mstari hapo. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Chanzo cha vita yetu kiko wapi? Kwa nini tunapigwa vita kwenye malango? Kwa nini watu wanaenda kusoma vitu ambavyo sio vya kwao? Kwa nini watu hawapati majibu wa 100%? Ni kwa sababu wanadamu wengi sana tumechagua miungu mipya. Na wewe unasema nimechaguaje miungu mipya? Mbona mimi nakuja kanisani? Lakini angalia kipaumbele chako wewe huku moyoni ni kipi? Simu ya ofisini na simu ya kuja kanisani, ipi unaijali haraka? Fedha ya kununua dera na kwenda kusuka na fedha ya sadaka Jumapili, ipi unaidai? Ipi inakuwaga ni priority yako ya kwanza? Yaani ikifika Jumamosi Una 20,000, kusuka 18,000, bodaboda kwenda buku, kurudi buku. Huo unaiachaga 20,000 kwa ajili ya sadaka kesho, au unaendaga kusuka? Tuongee ukweli. Huo unaendaga wapi? Sema kwa sauti, unaenda wapi? Kusuka. Kwa hiyo kesho kwa Mungu wako unaenda kuleta usanii, kujipamba na kusuka, umetumia 20,000, alafu kwenye sadaka umetoa buku. Maana yake Mungu wako wewe ni msuko na urembo wako. Na kwa sababu hiyo utapigwa vita kwenye malango yako ya kiroho. Wangapi wameelewa hapa? Mmenielewa ninachokisema? Kama mshahara wako ukitoka mwisho wa mwezi haufikiri kuhusu kutoa fungu la 10, unaanza kufikiria kuhusu kulipa madeni, unaanza kufikiria kuhusu kuwekeza, unaanza kufikiria kuhusu kujenga. Maana yake Mungu wako ni yule uliyempa nafasi ya kwanza. Kwa vyovyote utapigwa vita kwenye malango. Watu wa kukuletea faida, watu wa kuja kununua bidhaa yako watachengeshwa tu. Kwa nini? Umechagua miungu mipya. Umeelewa ninachokisema? Alafu ndio tunakuja sasa na wale wenzangu na mie ambao bado wanaenda kuabudu miungu mingine mpaka leo. Bado mnaenda kwa waganga mpaka leo. Bado mnaenda kwenu kwenye matambiko na kupeleka sadaka kwenye miungu mpaka leo. Nyinyi ndio mnatuvuruga kabisa. Ndio mnatuchanganya vibaya mno. Na siku hizi mnafanya kistaarabu. Unajua siku hizi wanafanya kistaarabu. Mtu anakuambia mimi mtumishi hata sinywagi pombe. Yaani mimi sio mnywaji. Mimi sio mnywaji. Namwambia wewe unakunywa pombe. Ah, mtumishi, kuna tofauti kati ya mnywaji na mlevi. Una mama mmoja nimemuuliza, mume wako anakunywa pombe? Ah, mtumishi, yani sio wa hivyo kabisa. Nikamwambia mbona umekimbilia kumtetea haraka haraka? Ah, mtumishi, yani yeye labda tu tukienda kwenye sherehe atakunywa labda moja. Siku nyingine labda honestly labda just a wine kidogo tu. Yaani umeirahisishia. Niwaambie tu nyinyi watu wa Mungu hapa kwa wazi kabisa, pombe yoyote kwenye mwili wa mtu ni sadaka na ina ufisadi ndani yake. Hata kama unakunywa tone. Yaani hata kama lile tone lile aliyosema tajiri na Lazaro kule mbinguni, lile tone unawekewaga tu. Yaani nikwambie, hiyo ni sadaka ya miungu mingine kwenye mwili wako. Na walikuwa wao wakimwaga kule kwenu, si Moshi si wapi, walikuwa wakimwaga kwenye ardhi. Leo wewe unamwaga kwenye mwili wako. Ulichobadilisha wewe, umebadilisha tu style ya kuitumikia hiyo miungu. Umetoka kwenda unaifanyia hapa hapa kwenye mwili wako. Umechagua mwili kama madhabahu ya kunywesha pombe na kutoa hiyo sadaka. Na kwa sababu hiyo wewe umechagua miungu mingine. Umeelewa? Hawataki. Na sura humu zinaonyesha mpo wa kutosha, yani mnaonekana tu. Hebu tupungiane. Pungiane kwanza hapa. Hamtumishi, hii ni sherehe tu, unajua sherehe kufurahi. Hata wanapoenda pia kuabudu miungu mingine huwa wanafanya sherehe. Wanaimba nyimbo zao, wanacheza kutum nyimbo zao na wanatoa sadaka kule. Kwa hiyo hata wewe unapojisherehesha kwa kunywa pombe, tayari umechagua miungu mingine. Sasa balaa linalokuja kwako ni vita kwenye milango. Ndio shida kubwa tunayoipata. Familia nyingi leo tunapambana, hao watoto tuliowaleta leo kuwaombea, tunawaombea hapa. Mbaya zaidi, siku nyingine watoto wanaweza wakaenda kubatizwa, inaweza ikawa ni kipaimara, alafu kuna wapumbavu wa kutupa. Jioni wameweka sherehe ya kipaimara, wameweka pombe. Yaani mtoto ametoka kubarikiwa, wewe unachafua huo mlango. Yaani unauchafua mwenyewe. Unaharibu kwa mikono yako mwenyewe. Mtoto amemaliza shule, nasema jamani, huo tukampongeze. Mnaenda mnamvalisha taji shuleni kule, mnaenda sio mnafanya nini shuleni. Baadaye mnasema jamani, tuna shukrani ya pekee kanisani. Mnakuja kanisani mnatoa sadaka 100,000, 50,000, mkirudi kwenu mmejaza mapombe.
Yaani ule mlango wa mtoto kusoma shule mmeenda kuuchafua wenyewe. Alafu kesho na kesho kutwa unasema yani mwanangu amemaliza shule, yani degree, yani yuko ovyo. Yuko ovyo, lazima awe ovyo, uliuchafua mlango. Hebu tuangaliane hapa. Tuangaliane, msijifanye hamnioni. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe. Na kama uko kijana hapa una kumbukumbu ya wazazi wako kwenye kipaimara chako, kwenye sherehe yako yoyote, sijui ya kumaliza shule au nini, waliwahi kuweka pombe. Aisee, wewe kijana fanya toba, kwa sababu wameuharibu huo mlango. Wameuharibu huo mlango vibaya mno kabisa, nakwambia ukweli. Okay, wengine wanasemaga mtumishi, mambo ya pombe yani mambo hata kwenye Biblia mbona kuna watu walikuwa wanakunywa. Biblia inasema kwamba unywe pombe kidogo kwa ajili ya matatizo ya tumbo. Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Na wengine wanasema mtumishi, unajua kwa mila zetu sisi pombe, kwa mfano nyinyi ambao wale wa mila nyingine zile, yani mtu akiolewa pombe ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya mahari. Lazima uwanyweshe wazee kule kijijini. Mimi nilikataa kwa mke wangu kule Machame, nilikataa kupeleka pombe, nikamwambia kama hamtaki, si tutaoana kimjini mjini, tulikutana kimjini mjini, tutamalizana huko huko mjini. Mimi nilikataa. Nilikataa kabisa. Mke wangu anaweza akawa shahidi. Wazee walikusanyana huko. Sasa huyu shemeji, huyu kijana mbona hajaleta? Kuna mambo mbona hatuyaoni hapa? Mbona hatuyaoni? Ngambia mtakunywa soda mpaka mpate kisukari, tutakiombea, lakini pombe hamnywi. Wazee walininunia, lakini mahari walichukua na binti yao nikachukua. Kwa sababu huwezi kuweka sherehe ya pombe ya kwenda kuchukua mahari, unaanza kuunajisi huo mlango wa ndoa yako. Harusi ni kitu cha siku moja, lakini ndoa ni mpaka kifo kiwatenganishe. Alafu siku ya send off shughuli wanamwaga binti yao. Siku ya harusi, I say mimi nilikataa. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni yenye hela nyingi sana, na marafiki zangu walikuwa wana hela. Harusi ya mtu huwa wao, yani ile bili ya vinywaji huwa wanaendaga kiwandani kuchukua mzigo wenyewe. Mimi nikamwambia anayetaka kuja aje, asiyetaka asije. Anayetaka kutoa mchango atoe, asiyetaka atoe. Kwa sababu kwani lazima sherehe? Yaani usipofanya sherehe haitwi ndoa. Ndoa ni kanisani, madhabahuni. Si ndio? Yaani kama mtaki, kwani lazima yani. Tulipambana, waligoma lakini tulipambana. Nikamwambia aingizi mtu pombe. Tena sherehe yangu mimi ilifanyika kwenye ukumbi wa jeshi. Nikaenda kuongea na wanajeshi. Nikawapa hela, nikamwambia sikilizeni, mtakaa hapa mlangoni, mnamnusa mmoja mmoja, asiingie mtu na pombe humu ndani. Na mtu akija na chupa ya pombe out. Kule Dar es Salaam Makuti, ukumbi wa jeshi. Sasa utawachezea wajeshi, mjeda amekaa zake pale anakuangalia tu, enjo. Kuna wapumbavu wengine, wapumbavu hawakosekani, wengine walitoka wakaenda kunywa. Lakini hawakurudi tena nani, maana ukirudi balaa unalo. Jinsi ambavyo tunayaharibu malango. Ndoa ni mlango utakaotoa watoto na kupitisha watoto na baraka kwenye familia. Leo hii tunakuja kupambana huku na watu mamizimu, watu wanapambana kwenye kazi, kwenye biashara, watu wanakufa vifo vya ajabu kwa sababu tayari kuna mahali tulikosea huko nyuma. Mmenielewa? Kama pombe ni nzuri, mbona kwenye sadaka ya mavuno hamletagi makreti ya bia madhabahuni? Haya mabango yote haya, kuna nyumba, kuna hela, mbona sioni bango la bia hapo? Na Jumapili sadaka, mbona sioni mtu analetaga kreti? Kwa nini hauletagi kanisani? Kasi unasema kwamba ni kitu cha kawaida, ni matunda ya mzabibu. Mbona huletagi matunda ya mzabibu hapa? Wangapi wananielewa? Mmenielewa ninachokisema? Pointi yangu ya msingi ni hii niliyoizungumza. Wapi ambapo huwa tunaleta vita wenyewe? Vita ya milango yako ya kimaisha Ni dhahiri kabisa mimi, yani sisi wenyewe wanadamu ndio watengenezaji wakubwa wa vita ya malango ya kiroho. Ukinielewa, Mungu atakuvusha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaomba. Tutaomba. Mimi nawaambia nimeshawahi kuomba na mtu ambaye alitapika pombe ambalo mama yake ndo alikunywaga pombe yeye akiwa tumboni. Utashangaa sasa. Hajawahi kunywa pombe lakini alitapika pombe ya mama yake alipokuwa tumboni. Lakini mwingine alitapika pombe ya kwenye sherehe yake wakati yeye hajanywa pombe. Manake kumbe katika ulimwengu wa roho, kama shughuli ni ya kwako, ukinywa wengine pombe na wewe unakuwa sehemu ya waliofanya hiyo ibada. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaomba, sijui hivi tutapike lini, kesho au kesho kutwa? Chagueni lini tutapike. Sijui tulitapika vya kutosha hapa Jumapili. Inabidi utapike. Yaani inabidi vitoke mama. Umesikia baba? Inabidi vitoke. Vijana mnanisikia ninachokisema? Inabidi vitoke. Yaani ukiendelea kuviacha huko ndani vitaendelea kutesa maisha yako yote. Kwenye vita ya miungu hii hatuna budi kutoa vitu vilivyoingia ndani yetu ili kupambana. Hii vita ya milango lazima tutoe vitu vinavyoipa milango uhalali. Kwa kati ya kesho au kesho kutwa, watch part 2 ya kutapika. Halo. Jambo lingine, andika haraka haraka hapa, tunaenda mwisho sasa kwa siku ya leo. Hapa nataka kuzungumza kwa haraka juu ya kile nilichokisema jana kati ya milango ya kuzimu na milango ya mbingu. Andika hii point. Andika hivi: moja ya vita kubwa, moja ya vita kubwa ya milango ya kiroho, moja ya vita kubwa ya milango ya kiroho ni kugeuzwa. Yaani hiyo milango ya kiroho kugeuzwa, kutumika au kutumikia kuzimu. Moja ya vita kubwa ya milango ya kiroho ni kugeuzwa, kutumika au kutumikia kuzimu. Na kazi yake ni kufanya kazi za kuzimu na kufanya vita na milango ya kiroho ya Mungu aliye hai. Kwa niaba ya kile chama cha waliofeli IMLA, narudia tena. Moja ya vita kubwa ya milango ya kiroho, moja ya vita kubwa ya milango ya kiroho ni kugeuzwa, kutumika au kutumikia kuzimu. Na kazi yake ni kufanya kazi za kuzimu moja, na kufanya vita na milango ya kiroho ya Mungu aliye hai. Fanya vita, kufanya vita. Kazi yake ni kufanya kazi za kuzimu na kufanya vita na milango ya kiroho ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungulie kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari ule wa 21. Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Sio corona. Bwana asifiwe, ni vumbi. Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umekeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Narudia tena. Narudia tena. 1 2 3, tusome wote ubaoni. Jamani, kuna ubao huku na huku eh? Angalia wapi unaweza ukaona kwa haraka. 1 2 3, twende. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Nitaka tu huo mstari. Iko hivi, wako watu ambao nilisema watu ni milango, si mnakumbuka? Wako watu ambao Mungu aliwapanda kabisa kuwa madaktari wazuri, lakini leo wanaharibu mimba za watu.
Imekuwaje basi nilikuweka kuwa mlango wa watu kupona, lakini leo unaua watoto? Ni mfano. Kwa lugha nyepesi ni kwamba milango hii ya kiroho adui anaweza akaigeuza ikatumika na kuzimu. Ikatumika na kuzimu. Na unazifahamu kazi za kuzimu? Ngoja andika kazi za kuzimu. Tuingie kidogo kwenye ulimwengu wa kujifunza kuhusu kuzimu. Kazi za kuzimu ni hizi zifuatazo. Kazi za kuzimu ni hizi zifuatazo. Ni kazi za kuzimu ni kuua, kuharibu, kuua, kuharibu, kuleta mauti, kuzika, kunyamazisha, kuleta ushindani na kuzika. Oh, kuzika nimeshasema. Kazi za kuzimu: kuua, kuharibu, kuleta mauti, kuzika, kunyamazisha, kuleta upinzani. Hii ni jambo la muhimu na ningetamani kila mtu alisikilize vizuri kabisa. Milango ya kuzimu. Hebu sema milango ya kuzimu. Tuseme wote kwa sauti, milango ya kuzimu. Sema kwa sauti, milango ya kuzimu. Haleluya. Nilikwambia jana hiki kitu, kama mnakumbuka wale mliokuwepo jana, kwamba ardhi nzuri umeinunua kwa ajili ya kujenga, lakini unahamia kwenye hiyo nyumba, mnakufa au mnapata magonjwa. Maana yake lile eneo limetumika kama mlango wa kuzimu, japo sio mlango wa kuzimu. Kwa lugha nyingine, adui ana tabia ya kuibadilisha milango ya kiroho mizuri, milango watu, milango eneo, milango wataalamu, watumishi, kabisa ni milango mizuri, lakini inaweza ikatumikia ufalme mwingine. Leo hii tunasikia kuna manabii na mitume matapeli, tunasikia matapeli wanadanganya watu kwa ajili ya kupata hela, lakini mwanzoni hawakuanza tu kudanganya watu. Ukimwona leo nabii yoyote, mtume yoyote aliyekengeuka, hakuanza leo, alianza kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Alipewa kipawa na karama nzuri kabisa, na Mungu akampa nafasi ya kujua, lakini akatumia kile kipawa kwa ufalme wa kuzimu, akatumikia kuzimu. Unaweza ukawa na mtoto mzuri kabisa, very bright, mzuri kweli, lakini kwa sababu ya vita malangoni, yeye kama mtoto anapigwa vita, baada ya muda anageuka ghafla kuwa mvuta bangi, ghafla anaanza kuwa mtu chokora, mtu wa ajabu, ghafla vita vimenyanyuka. Kwa nini? Adui ana tabia ya kuibadilisha milango ya kiroho itumikie kuzimu. Kuzimu ni eneo. Kuna mbinguni, kuna kuzimu, kuna mbingu na kuzimu. Kwa hiyo kuna milango, kuna mlango unaitwa mlango wa mbinguni na kuna mlango unaitwa mlango wa kuzimu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu alipotupa milango, alipotupa funguo za mauti na kuzimu kwenye ile Ufunuo, alipotupa milango, alipotupa funguo za kuzimu na mauti, maana yake ametupa mamlaka na uwezo wa kuifunga kuzimu isiachilie vya kwake huku duniani. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Usipokaa vizuri, unaweza ukawa na biashara nzuri, unaweza ukawa na taaluma nzuri, unaweza ukawa una elimu nzuri, lakini haitumikii Mungu aliye hai, inatumikia kuzimu. Wako wazee wazuri sana wa kanisa walichaguliwa kwa mbwembwe na vigelegele na wakabarikiwa, lakini wakawa ndio wapinzani wa kazi ya Mungu. Sasa ukipinga kazi ya Mungu, wewe unafanya kazi gani? Si ya kuzimu. Tunaelewana watu wa Mungu? Wako viongozi wazuri wa kanisa walichaguliwa kuwa viongozi wa kanisa, lakini ghafla wamegeuka, badala ya kumtumikia mbingu wanatumikia kuzimu. Halo. Hebu tupungiane kama kuna watu wananielewa hapa. Mnaelewa ninachokisema eh? Kuna hatari kubwa ya kuitumikia kuzimu uwapo huku duniani usipokuwa makini. Na sasa kwa sababu tumeshaona kazi za kuzimu, bila shaka tukiunganisha na somo letu la asubuhi la ndoto, watu wengi sana ndoto Wanazopata chanzo chake ni kuzimu. Kuua, kuharibu, kuzika. Wale wanaokuja asubuhi wanaelewa kuna vitu tunajifunza pale. Lakini nataka tusema nini hapa? Nawaandaa kwa ajili ya maombi ya siku hizi 4. Moja ya vitu ambavyo tunavyo, ambavyo tunaenda kuvifanya kwenye maombi, ni kuchukua mamlaka au funguo kufungulia vitu vyetu vilivyoko kuzimu viachiliwe. Kama Yesu alienda kuzimu akawafungulia waliokufaga mwanzoni kabla ya kuja kwake yeye, sisi tuna uwezo wa kuvifufua vilivyokufa ambavyo viko kuzimu. Tuna nafasi hiyo kwa sababu mamlaka yote nimewapa. Biblia imetupa mamlaka. Kwa kuna vitu viko kuzimu. Kuna uchumi wako uko kuzimu. Leo unapambana na biashara haifiki hata milioni 5 hata milioni 10, lakini kuna bilioni 1 iko kuzimu. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Leo uko kwenye ndoa inapambana usiku na mchana, hakuna amani. Amani yako na upendo wako umekamatwa na milango ya kuzimu. Ndio maana tulisoma Yesu anamwambia Petro, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Maana yake milango ya kuzimu inashindana na watoto wa Mungu. Inashindana vipi? Either itaugeuza mlango wa kiroho wa Mungu aliye hai kutumikia kuzimu, au mlango wa kuzimu utafunguka na kumeza vya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeelewana? Hii sio jambo jepesi, ni jambo gumu. Lakini kwa Mungu yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio jambo jepesi la juu juu na sio la kulitafakari kwa juu juu, lakini kuna eneo, kuna sehemu kunakoitwa kuzimu, kumezika, kumechukua vya watu wengi. Wako watu ambao tayari afya yako imeshahifadhiwa kuzimu, kwa lugha ya kawaida kwenye shimo. Kwa hiyo unaendelea kuugua mpaka siku utakapokufa, lakini afya yako imeshawekwa kwenye nini? Shimo, kuzimu. Wako watu ambao unaomba nao. Mimi nilikutana na mzee mmoja ana shida ya mguu, mguu unaoza tu kule Dar es Salaam. Mguu unaoza, unaoza tu, unaoza tu. Hospitali wamejaribu kuchukua wakasema hebu tukatest labda ni kansa. Hamna kansa. Mguu unaoza miaka inavyozidi kwenda. Yule mzee akajinyenyekesha mbele za Mungu akasema, mtumishi, mimi chochote nitakachotakiwa kufanya nitafanya. Nikamwambia cha kufanya uhudhurie hii semina wiki nzima siku 8. Hiyo ndio advertise ya kwanza. Usikilize neno, asubuhi njoo, jioni njoo. Asubuhi njoo, jioni njoo. Sikiliza neno, sikiliza neno. Katikati ya mafundisho kuna kitu utakisikia kitakuwa ndio uponyaji wako. Akasikia tu siku moja nimezungumza juu ya magonjwa yanayotoka kuzimu kupitia ardhi na kuwapata watu, hayatibiki hospitali. Alisikia hicho kitu. Akasema, mtumishi, ulivyofundisha nikasikia, nikaelewa. Kwa tumemaliza semina Jumapili Dar es Salaam, Jumatatu nikamuita nikamwambia njoo mahali fulani tuombe. Tukaomba. Tulipoomba yule mzee usiku aliporudi nyumbani kwake akaota ndoto ananyang'anyana na mtu mguu wake. Yaani mguu ule ule akawa ananyang'anyana naye huo mguu, lete mguu wangu, achia mguu wangu. Yule mtu analia, nautoa, nautoa. Anautoa wapi? Anautoa mguu wake kwenye shimo. Anauona mguu wake unatolewa kwenye shimo, akauchukua akaondoka nao. Akawa anaufananisha ule mguu na huu alionao. Akasema, mbona huu una vidonda jamani? Yaani nimekaa na mguu la mtu lenye vidonda wakati mimi mguu wangu ni mzima kabisa. Anauona mguu wake kwenye ndoto. Baada ya hayo maombi, akafurahi. Alivyoamka asubuhi akajisikia furaha, akaanza kupata raha na amani. Akaanza kupata raha na amani. Mimi nakwambia yule mzee amekaa na ile shida zaidi ya miaka 6, lakini ndani ya wiki 2 tu mguu wake umerudi salama, mzima kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huo mguu wake halisi ulikuwa huko mahali panaitwa kuzimu. Kuzimu kazi yake ni kuzika vitu. Na hata wewe kuna vitu vyako vimezikwa kuzimu, lazima vitafufuliwa. Biblia inasema mkifa pamoja na Kristo mtafufuliwa pamoja naye. Kuna vitu vimezikwa, nakwambia kabisa. Kuna ajira iko mahali panaitwa kuzimu imefichwa. Kuna amani imefichwa hapo, kuna vitu vimefichwa. Kama Mungu aishivyo atatutoa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Umeona pale, soma ile. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika nini? Mashimo. Wamefichwa katika nini? Magereza. Ila hawa watu wanaoambiwa hivyo wanaishi duniani. Sio kwamba wako kwenye magereza, sio kwamba wako kwenye mashimo, ila maisha yao yako kwenye mashimo, yako kwenye magereza. Kwa hiyo duniani wanaishi kama mizigo, hakuna kinachoeleweka. Hiyo ni Isaya 42:22. Isaya 42:22. Pengine unaweza ukawa na mtoto lakini amezikwa, amewekwa kwenye mashimo, amewekwa kuzimu, ndio maana yake. Asante Yesu kwamba Biblia hiyo inasema kwenye huo mstari hakuna asemaye rudisha, lakini sasa tupo tutakaosema rudisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyanyua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Maisha yangu, uchumi wangu, afya yangu, kazi yangu, kila kitu changu kilichozikwa kwenye mashimo, kilichowekwa pale kuzimu, saa hii ninaamuru rudisha, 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 rudisha. Sema rudisha, sema rejesha, sema rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu. Inawezekana vikarudi katika jina la Yesu. Inawezekana vikarudi katika jina la Yesu. Kabisa. Unaishi maisha ambayo ni kama sio ya kwako mpendwa. Unapambana usiku na mchana, unaishia kulia machozi. Unaamka asubuhi kukimbia kutafuta msaada, lakini unaishia vitu vinaisha, vinapotea, hujui vimeenda wapi. Unasema hivi hela yangu imeenda wapi? Mbona hela zangu hazikai? Kumbe hela zako maskini zimeibiwa, ziko kuzimu. Kila mtu, niwaambie kwa taarifa yenu, kila mtu aliyoko humu ndani ana kiwango fulani cha hela zake anazotakiwa kuwa nazo kwenye haya maisha. Kila mtu aliyoko humu ndani ana aina fulani ya furaha na amani anayotakiwa kuwa nayo kwenye haya maisha. Lakini kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mlango wa kuzimu, umeficha vitu vya watu huko kuzimu, umeficha vitu vya watu. Ndio maana tunaishi maisha wengi sio ya kwetu. Umeelewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua tena mkono wako juu kwa Bwana. Kuna kitu kinaweza kikatokea hapa sasa hivi. Funika tu macho yako. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Kila kilichoibiwa, kila kilichozikwa kuzimu, sikia, ninazo funguo, ninayo mamlaka katika jina la Yesu kufungua na kurudisha uzima wangu na kila kitu changu. Maumivu toweka, achia, toweka, achia. Ewe kuzimu, saa hii ninakuamuru katika jina la Yesu, rudisha. Hebu sema kwa sauti, rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. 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 Rudisha kwa damu ya Yesu. Tulia. Ndio. Tulia tu. Kuna watu vitu vyao vinarudishwa hapa, ndio. Kuna watu vitu vyao vinarudishwa saa hizi. Kuzimu sikia, achia hiyo ndoa kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu sikia, achia huyo binti saa hii kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu sikia, achia huyo kijana saa hii kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu sikia, achia hiyo kazi yake kwa damu ya mwana kondoo. Haraka, haraka, achia upesi, achia kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Kuna watu ambao mkondo wao wa fedha umeibiwa. Kuna watu hela hazikae, hela hazikae, hela hazikae. Wako watu ambao hela hazikae. Wako watu ambao hela hazikae. Naiona mikono inayopata shida. Nyanyua mkono wako wa kushoto. Ndio, nyanyua mkono wako wa kushoto. Sikia kuzimu uliyezika uchumi wa watu. Kuzimu uliyezika uchumi wao.
Uliozika uchumi wao, uliozika uchumi wao, uliozika uchumi wao. Achia huyo mama saa hii, achia huyo binti saa hii, achia huyo baba saa hii, achia huyo kijana saa hii. Ndio, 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 ndio. Uchumi wa watu unafufuka. Kuna watu uchumi wao unafufuka, ndio. Kuna watu uchumi wao unatoka kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo. Yes, ndio. Wako watu ambao walikuwa wanaona kama viatu vimeibiwa, wengine wanaona kiatu kiko kwenye shimo, mwingine anaona miguu yake imefungwa, mwingine anaona hela nyingi kwenye ndoto, lakini hizo hela adui amezifanyia kazi, maana yake uchumi wake umeibiwa. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye huo mkono wa kushoto kama mlango wa fedha, huo mlango wa uchumi wako. Fire! Achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia. Ndio, ndio. Wako watu mikono inapata shida, inatetemeka hivi. Ni alama, ni alama, ni alama kwamba katika ulimwengu wa roho uchumi umezikwa. Achia hiyo biashara yake haraka, achia hiyo hela yake haraka, achia hiyo fedha yake haraka, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, ndio. Achia, achia uchumi wake, ndio. Achia huo uchumi, achia, achia hiyo hela uliozika kuzimu, uliozika kuzimu, uliozika kuzimu, uliozika kuzimu, uliozika kuzimu. Fire, achia. Yes. Ndio. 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 Wewe uliyepata shida, simama mahali ulipo. Uliyepata shida wakati tunatamka kuhusu uchumi na fedha, unasikia hali mbaya, simama mahali ulipo. Kwa damu ya mwana kondoo, nyanyua huo mkono wako wa kushoto, acha damu ya Yesu iende ipambane na fedha yako iliyoibiwa. Kuzimu sikia, saa hii ninakuamuru, kuzimu sikia, pasuka, achia fedha yake, pasuka, achia fedha yake haraka, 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 haraka. Nimesema rejesha, nimesema rudisha, nimesema rudisha, nimesema rudisha, nimesema rudisha, nimesema rudisha, nimesema rudisha fedha yake, rudisha faida yake. Anayeibiwaga hela hajui zinapoteaje, anayeibiwaga hela hajui zinapotea vipi. Acha moto wa Yesu upite saa hii, moto upite saa hii, moto upite saa hii, moto upite saa hii, moto upite saa hii. Fire, achia. Ndio, mpaka kule nyuma, ndio, mpaka kule nyuma, ndio. Kuna mtu anaibiwaga hela, kuna mtu anapotezaga hela, kuna mtu akipata hela hazikai, hajui anatumiaje, hajui anatumiaje. Kuzimu imeiba, kuzimu imeiba, kuzimu imeiba. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, ewe kuzimu na mauti, ewe kuzimu na mauti, ewe kuzimu na mauti, achia watu hawa sahi, achia watu hawa sahi, achia fedha yao, achia uwezo wao, achia fedha yao, achia uwezo wao, achia fedha yao kwa damu ya Yesu. Jesus. Sogeni hapa mbele haraka haraka. Sogea mbele na mkono wako hapa tu, ushike huo mkono. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kusaidia. Kama ulikuwa hujasimama usije huku, si ulikuwa unajifanya hauna shida, usije. Waje ambao walikuwa wako tayari na shida zao. Kama ulikuwa hujasimama usije hapa. Nyanyua mkono wako wa kushoto. Kwa damu ya mwana kondoo. Kila ambaye anapotezaga hela, kila ambaye hela yake inapotea, kuzimu imeiba, kuzimu imeiba. Acha damu ya Yesu ipite, acha damu ya Yesu ipite. Nyanyua tu mkono wako wa kushoto, damu ya Yesu ipite, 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 damu ya mwana kondoo ipite, damu ya Yesu ipite. Ndio, ndio, ndio. Na wengine mpaka unasikia uchungu ndani yako jinsi ambavyo fedha zinapotea isivyoeleweka. Acha damu ya Yesu ipite juu yako saa hii, saa hii. Kuzimu sikia, mpaka huko kwenye redio, walioko kwenye redio, nguvu ya Mungu nayo inapita. Popote ulipo, nyosha mkono wako wa kushoto, acha damu ya Yesu ipite, acha damu ya mwana kondoo ipite, acha damu ya Yesu ipite. Ndio, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shika tu huo mkono wa kushoto, ndio, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Shika mkono wa kushoto, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Achia mikono yao, achia fedha yao, achia fedha yao kwa damu ya mwana kondoo, achia fedha yao kwa damu ya mwana kondoo, achia, achia uwezo wao kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa Damu ya Yesu Kristo achia. Paka huko nyuma, paka huko nyuma ndio. Paka huko nyuma ndio, achia kwa damu ya Yesu ndio. Yes, yes, yes. Ninaita hiyo hela iliyoingia kuzimu. Ninaita hiyo fedha iliyochukuliwa wengine kwa njia ya kichawi, wengine kwa njia ya ushirikina, wengine kwa njia ya ushirikina, wengine kwa njia ya ushirikina. Wamezika fedha yako, wamezika mkondo wako wa uchumi. Fire, achia. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana. Asante kwa nguvu yako inayoweza kunena mema. Asante kwa damu yako Bwana inaweza kunena mema. Asante kwa damu yako Bwana inaweza kunena mema. Achia hela yake, achia huyu kijana atembee na maisha yake kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achieni, achieni, achieni mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia hii mikono yao, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia mikono yao, achia mikono yao kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Ndio, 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 ndio. Na wewe ulioko huko nyuma, endelea kuomba vya kwako vingine vilivyofichwa kuzimu. Viko vingi vilivyofichwa kuzimu. Achia haraka, achia kwa damu ya Yesu. Achia hiyo hela inayopotea, hiyo hela inayopotea. Tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu huko inakopoteleaga, tunalipa damu ya Yesu huko inakopoteleaga. Kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, achia. Jesus, ndio, kwa damu ya mwana kondoo, achia fedha yao. Na wewe uko nyuma, endelea kuomba, endelea kuombea vya kwako vinavyopoteaga, endelea kuombea vya kwako vinavyopoteaga katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus. Jesus. Kama umeshaombewa rudi kule nyuma. Muamini Mungu. Yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Jesus. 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 In Jesus name. Kwa damu ya mwana kondoo. Kama umeshashikwa umeombewa, basi unaweza ukarudi kule nyuma. Unaweza ukarudi. Tunafanya mambo mawili kwa haraka. Naomba unisikilize. Sema amen. Alafu mpigie Yesu makofi ya kueleweka. Tunafanya mambo mawili kwa haraka. Bado tunahitaji hela kwa ajili ya kulipia redio. Sawa eh? Kwa wale ambao ndani yako unasikia kutoa hiyo sadaka tena leo, naomba ukimbie hapa mbele kwa haraka. Unaweza ukaitoa pia kwa ajili ya mtoto wako, kwa niaba ya mtoto wako, ukasema Mungu, mwanangu wengine wamepeleka kwenye miungu mingine, mimi sadaka hii naenda kutoa, injili ihubiriwe, mwanangu akutane na hii baraka. Kama una mtoto unaweza ukatoa hiyo sadaka kwa njia hiyo. Sogea hapa mbele kwa haraka haraka. Tufanye kwa haraka ili nikimaliza hiyo tuombee watoto. Muda umeshasonga. Haraka haraka, wale ambao wako tayari kutoa sadaka yao kwa ajili ya kulipia gharama za redio, unaweza ukakimbia hapa mbele kwa haraka. Karibuni haraka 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 haraka. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli. Wengine tusimame. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Roho yangu naiweka kwako, maisha yangu Bwana tawala. Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauweka kwako, niwe chombo nikutumikie. Baba, ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza ni matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli Bwana, kwa kweli Bwana, wewe ninajua, kwa kweli wewe ni mkuu. Nyanyua mikono yako hapa mbele niwaombee. Baba, ninakushukuru. Kazi hii ya kupeleka injili ni ya kwako Mungu. Wewe ndio uliita ukasema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini ulisema yule ahubirie injili. Petro akasema, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Ukasema mara 100 duniani, zaidi sana katika ufalme ule ujao. Nami ninawaombea watu hawa ambao mioyo yao imekuwa tayari kutenga sehemu ya sadaka yao ili wakutolee wewe, kazi yako ifanyike na injili ienee, kazi yako ifanyike, watu wapone, wapokee. Baba, ninakushukuru, ninajua utawahudumia. Utaangalia mikono yao iliyotoa, utaangalia familia zao, utaangalia afya zao, utaangalia pia maisha yao. Zaidi sana Mungu, utaangalia hali yao pia ya uchumi, katika jina la Yesu. Hata hao ambao wamekuja kwa ajili ya watoto wao, Mungu, hao watoto wafanye kuwa milango ya kwako itakayotumika kupitisha vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana Mungu hautakaa kimya, na waombea kama ambavyo umekuwa wa kwanza kusogea mbele yako Bwana Mungu, ukawe wa kwanza kusogea mbele yao katika kila jambo ambalo wanalifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Basi toeni sadaka hapa kwenye kikapu hiki hapa. Alafu wengine naomba watoto waletwe hapa mbele tuwaombee haraka haraka. Haraka haraka watoto. Saa ya kuombea watoto tafadhali. Wale ambao wanataka kutoa sadaka kwa ajili ya redio na wanaweka ahadi, basi mtamuona ndugu Iso hapa, mtumishi wa Mungu Uiso yuko hapa. Utamuona, utaandika jina lako na Mungu atakuhudumia. Naomba watoto waletwe hapa mbele kwa haraka. Wanaweza kutembea wenyewe waje, na wale ambao hawawezi basi wabebwe na wazazi wao. Haraka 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 haraka. Naomba tusimame wengine, washarika wote tusimame. Tusimame tafadhali. Naomba tusimame. Muda umesonga, saa 2 kamili tayari, na tunataka tumalize kwa muda. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho? Zawadi gani mimi unasema Bwana lea Bwana, oh ila oh Baba pokea, oh tena, oh Baraka za pia na roho yangu. Naomba tunyooshe mikono huku mbele. Hata kama mtoto wako hayuko hapa, hata kama leo ni kijana hauna mtoto, ombea hao watoto kwa niaba ya wadogo zako, lakini siku moja utakuja kuwa na mtoto. Lakini pia kama una mtoto tumboni, bandika mkono wako kwenye tumbo pia muombee. Kwa sababu hii ni neema Mungu ametupa leo kusema. Nini tunachoombea? Ni somo la malango. Hao watoto wawe milango Mungu aliyoikusudia kupitisha cha kwake. Amen. Basi naomba ndugu Iso tuongoze hapa, alafu wote tutaomba. Sawa eh? Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa zawadi ya uzao. Umetupa hao watoto, ni baraka. Tumewapokea kama baraka, na kwa sababu hiyo katika jina la Yesu tunawaleta madhabahuni pako kwa niaba ya watoto wengine hawa. E Bwana, wamesimama leo kwenye hii madhabahu, wafanye kuwa mlango ulio sahihi kwa ajili ya maisha haya katika jina la Yesu. Tunaomba rehema yako, tunaomba toba kwako juu ya jambo lolote ambalo tumetenda kama wazazi tukaharibu maisha yao. Inawezekana kwa njia mojawapo tumeharibu maisha yao kama watoto. E Bwana Yesu, simama mwenyewe ukatuhurumie, ukarehemu. E Bwana, wewe uliyesema mwana hatarithi uovu wa baba yake, wewe uliyesema watoto wasiuawe kwa uovu wa wazazi wao. Jioni ya leo e Bwana, ukaliangalie neno lako, ukalitimize neno lako, ukawaangalia hao watoto katika jina la Yesu. Aendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea, endelea, endelea kuomba katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba, wakabidhi watoto mikononi mwa Bwana kama ulivyosema katika neno lako, waache watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Nasi e Bwana, siku wa leo tumeendelea kuwakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Ulinzi wako wa kimbingu Bwana, endelea kuwalinda, endelea kuwapa neema yako e Bwana, wakakue katika kimo, katika hekima, wakakue katika neema yako Jehova, katika jina la Yesu. Walinde na mabaya yote, walinde na kila namna yoyote e Bwana, iwe ni urithi mbaya toka kwenye koo e Bwana wanazotoka, damu yako inayonena mema ikalipe fidia ya mabaya yote e Bwana. Laana kwenye ukoo wa baba, laana kwenye ukoo wa mama, damu yako iliyo nzuri, damu yako takatifu iendelee kunena mema kwa ajili ya watoto hawa. Mbaraka wako Bwana wafunike, wasimamie, waongoze. Wenye elimu Bwana waongoze, wenye kila hatua Bwana wanaoiendea katika hatima ya maisha yao, wape uzima, wape afya njema, wapiganie katika michezo yao, waongoze Bwana katika masomo yao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nasi tumesimama kwenye madhabahu hii, tunaenda kinyume na mabaya yote yaliyotamkwa, mabaya yoyote yaliyoachiliwa kwa ajili ya kuharibu hatima ya watoto. Damu ya Yesu, damu iliyo nzuri, damu ya kunyunyizwa, damu ya agano jipya, damu takatifu ikanene mema kwa ajili yao katika jina la Yesu. Amen, amen. Mshangilie Yesu.
Piga Yesu makofi ya shukrani. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kama ambavyo wamekanyaga kwenye hii madhabahu ya Mungu, madhabahu hii ikawatambue daima katika jina la Yesu. Basi watoto wazuri, naweza kurudi, kachukueni sadaka kwa mama, kwa baba, sijui nani uliyekuja naye, mwambie akupe sadaka. Hapa sasa nimechonganisha mambo. Mwambie akupe sadaka, sawa eh? Naomba mchukue sadaka zenu wapendwa, muda umesonga, tutoe sadaka haraka haraka. Chukua sadaka yako kwa ajili ya siku ya leo. Tumshukuru Bwana.
Haleluya. Haleluya. Naomba nikumbushe tena, wengine mmekuja kwa kuchelewa. Naomba nikumbushe tena, tuna siku 4 zilizobaki za semina, na siku zote 4 zitakuwa ni siku za maombi. Hebu sema maombi. Sema kwa sauti, maombi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo waambie watu walioko mashariki, magharibi na kaskazini na kusini kwako, waambie marafiki waje tuombe. Ulimwengu umeshabadilika. You never know what will happen. Hii ni neema Mungu ametupa, sawa eh? Kwa hiyo nawaomba sana, njoni tuombe. Ukiitwa kuja kuomba, njoo tuombe. Tunaelewana eh? Pambana na ratiba zako, hakikisha unawahi unakuja kuomba. Siku 4 zilizobaki hizi ni siku za maombi. Tushughulike na hayo malango na tujue namna ya kuvuka hapo. Lakini pia nikukumbushe, kesho kutwa Ijumaa hatutakuwa na semina ya kawaida ya jioni. Badala yake tutakuwa na usiku mzuri wa kusifu na kuabudu na maombi na maombezi. Masomo karibu yote tuliojifunza wiki nzima tutakuwa tunapita vipengele mbalimbali wakati ule wa mkesha wa usiku. Tutafunguliwa hapo na neema ya Mungu ni kubwa sana kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumbuka mkesha wa Ijumaa, mwambie jirani yako acha kulala. Mwangalie usoni, mwambie acha kulala. Mwambie mkesha Ijumaa. Amen. Na kesho asubuhi tumebakiza siku 2 za Morning Glory, tunajifunza somo la muhimu la ndoto. Tunawapa watu maiki wanauliza maswali na ndoto. Leo tumepata tafsiri nyingi tu za ndoto hapa na kuna kitu Mungu ametufundisha. Kwa hiyo naomba sana mje asubuhi, ibada inaanza saa 11:30 na inaisha saa 12:40. Wewe endelea kulala, siku moja utakuja kutamani hii neema utaikosa. Mimi nawaambia watu wa Mwanza, kufanikiwa kwa mtu hakuko kwenye kulala. Kwanza una kitanda gani kizuri mpaka unalala mpaka saa 1 kwa mfano? Hebu tupongeane kwanza. Bwana asifiwe. Yaani kwa mfano kinachokufanya unalala we kijana mdogo, kinachokulaza nini kwa mfano? Yaani unalalaje mpaka saa 1? Unalalaje mpaka saa 12? Au unaanzaje kukimbilia biashara kabla ya kuja kanisani? Kwa nini? Kwa nini usikimbilie kanisani kwanza? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kuanzia leo weka tabia ya kuamka asubuhi kwanza na Mungu. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? Utaona mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Kuna vitu hutatumia nguvu kubwa, utavipata tu. Kuna flash hii ya nyimbo, ndugu yetu Mombeki hapa ambaye anatuongoza kwenye nyimbo za kuabudu na kusifu, ameweka nyimbo mbalimbali humu ndani. Ziko nyimbo nyingi. Utakuja hapa kwake ukitaka nyimbo usikilize. Sio mnasikiliza vitu vya ajabu ajabu kwenye magari huko. Sikiliza neno la Bwana. Amen. Tupongeane. Sikiliza nyimbo ili upone. Amen. Aya, simama na sadaka yako. Leo utachukua bahasha hapa, sawa eh? Kesho tunatoa sadaka maalum. Tunapoanza maombi yetu ya siku 4 kesho, tunatoa sadaka maalum. Na uheshimu bahasha, sawa? Sio unachukua bahasha afu unatoa buku, unatoa sadaka ya kueleweka. Hebu tupungiane. Tumeelewana eh? Chukua bahasha utoe sadaka ya kueleweka. Ni sadaka maalum. Tunaanza na sadaka na Jumapili tutamaliza na sadaka. Hata kama kuna mahali walitoaga sadaka kwenye mizimu, sisi tunatoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Na ijulikane Mungu huyu na miungu mingine. Mungu huyu ana nguvu kuliko miungu mingine. Amen. Kwa hiyo naomba mtaweka kwenye vikapu. Wekeni hapa kando, tumsishike. Kuna corona siku hizi. Weka, kila mtu atachukua mwenyewe. Na wewe weka hapo kwenye meza. Unatoa sadaka, unachukua bahasha ya kesho. Mungu awabariki. Nyanyua sadaka yako, tumshukuru Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako na huruma zako. Pokea hii sadaka iwe alama na manukato mema mbele ya uso wako, ukawabariki na kuwakubali watoto wako, kwa kuwa wameacha vyote wamekuja kukutumikia. Mungu nakusihi usiwaache. Kumbuka utii wao jioni ya leo. Wangeweza kufanya mambo mengi, lakini wametii, wamekuja. Na ulisema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini ukisema anayesikia sauti yako umemwahidia kubarikiwa mashambani, mjini na kila alicho nacho.
Nami nawatangazia kubarikiwa kwao kwa sababu wametii sauti yako, wamekuja kwenye ibada. Katika jina la Yesu uzikubali na kuzitakabali na kuzipokea sadaka wanazokuletea jioni hii ya leo, kwa utukufu wa jina lako, na wote tuseme amen. Mchungaji anakuja kutamka baraka kwa ajili yetu, tunatoa sadaka, tunaenda nyumbani.
Ukiwa katika utulivu namna hiyo, pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.